Kama hapa Kenya kuna msanii mmoja hatari ako na talent, yani tukisema top 5 ya wasanii wako na talent, yeye yuko kwa top 3. Wacheni niseme hivyo, kwa wasanii wako na talent Kenya ni Mshale Boy, lakini kijana ako na the lowest, ushasikia the lowest? Mshale Boy ako na the lowest IQ kwa wasanii wote. Mnajua hata ule rafiki yake ule mweupe light skin boy amemshinda na IQ. Shida ni light skin boy hanaga talent. Unanipata? Hakuna kitu hunibamba kwa hii life ile nimeachieve kama ile siku nilipiga huyo light skin boy. Light skin boy alikuwa amenikuja hivyo na gun, akanitolea gun. Tu ulikuwa unasema nini? Eh, nikamuonesha bro, hizo vitu nishaonaga. Nakwambia nilichapa light skin boy. Light skin boy akitoka hapo alikuwa blue, alikuwa na kasmaf. Sistake na watu wake wa mkono ndo alimsaidia. Na light skin boy, unajua ulikula makasho ilibidi arudishe kivitu, but hiyo si point. Point yangu ni Mshale Boy. Ni sad sana kuwa na talent na kukosa akili, lakini ni kitu Mungu waambia, hakuna msanii ako na akili. Ndo maana wasanii wanakuanga na mamaneja. Wasanii kitu wako nayo ni talent, ni same na movie actors, kitu wanakuanga nayo ni talent, wanahitaji agents wawashikanishe. Yani kuna tu kazi ya msanii na kazi ya manager. Mm. Mshale Boy IQ yake iko chini sana. Nakwambia niliona Mshale Boy akienda kwa hizo vitu za Oga Obesity. Hey, nilifeel sad. Na hivyo ndo nilijua jamaa ameisha. Niliwaambia kitu moja na narudia. Hii 2026 kuna wasanii hawatatoboa kuingia 2027. 2026 kuna wasanii wanaisha na wanaisha kabisa. Watashindwa kurise tena. Saa hii ndo wasanii mtaona. Unakumbuka wasanii wa gospel vile wengine walianza kwenda majuu, States. Saa hii wasanii mtaona hiyo tukiingia 2027 wasanii wengine utaona wanajipatia shughuli. Huyu sijui ameingia kwa serikali, huyu ametaka kuwa MP, huyu sijui ameenda Qatar. Ni noma na ni because ya kiburi yao. Sasa vile niliona Mshale Boy ameenda hiyo kitu ya Oga Obesity. Mm-mm. Hakuna msanii ako na akili anaweza fanya hizo vitu, anaweza haribu brand yake hivyo. Hiyo kitu ya Oga Obesity, hii video kwanza ni kama itakuwa refu kidogo, lakini sijui, wacha tu niseme hivyo. Hiyo kitu ya Oga Obesity ni ya content creators. Nimeona Oga Obesity akiongea mahali, oh, Oga Obesity ameongea mahali, aliongea vitu. Mimi nasemaga na support Oga Obesity akiongea kitu ya ukweli na kitu ya uongo. Oga Obesity akiongea kwa hiyo interview alisema kitu moja, kuna mtu Safaricom anamkanyagia. Oga Obesity ako na the biggest show bla bla bla, lakini akipewa deal na Safaricom inakanyagiwa, haiendi through, which hiyo si mzuri ati because ya vitu alisema. Nikashanga Oga Obesity husema nini za maana hadi anyimwe deal, but hiyo haikuni concern, but hiyo si poa kunyima mtu deal because ya kitu alisema, na vile Oga Obesity anaongea ni mdema amemnyima hiyo deal. Hiyo ni point number one. Point number two, Oga Obesity alisema ati unajua kwa hiyo interview anaongea anasema, I have the biggest nini boxing sijui nini, but have you seen the Ministry of Sports coming and sijui doing what what what, hizo kizungu zake za hizi coach anaekanga hapo, na niko like bro, hiyo kitu unafanyaga si boxing, hiyo inakuanga ya content creators. Ingekuanga boxing ungepatia Majembe haki yake, au ungekuwa unajilipa kama promoter. Hiyo kitu ya Oga Obesity ni ya content creators. Oga Obesity kitu isikudanganya, hiyo ni boxing ya ukweli, because wewe ndo unakuanga agent, wewe ndo unakuanga promoter. Unanipata? Kuna vitu mingi we ufanya hapo ni ya fun and game, ile kitu unafanyaga ni entertainment. Kitu isikuconfuse. Ingekuwa ni boxing ukweli, ungesikia Majembe, lakini wewe hiyo kitu ni yako tu ya kuchekesha watu. Kitu ingine nilisikia vibaya vile Oga Obesity akasema alikanyagiwa, lakini Oga Obesity, what goes around comes around. Oga Obesity umekanyagia watu wengi, si poa kukanyagiwa, lakini kumbe unasikiaga uchungu pia wewe, mtu akikaa mahali alafu akukanyagie. Unanipata? Hiyo ndio kitu ilinistua, eh? Oga Obesity, kumbe unasikianga uchungu vile huko Safaricom hawakutaki, wamekukanyagia.
Jua kitu ulisema wewe mtu ma boxer, si boxer, ma content creators wakitaka kuja show yako, mtu hata anyambe vibaya, "You're not coming, this guy will not appear in sijui hiyo kitu yako ya ufala." Kumbe pia wewe unasikianga uchungu. Unajua ule Alfayo alienda ile ingine tu juu ya shida, lakini Alfayo ile ya kwanza alisema na akakataa. Oga Obesity kuna vitu hakuwa anafuatilia, na Alfayo alikuwa ameongea kama boxer. Hadi Alfayo alikuwa anasema unajua boxer bla bla bla. Oga Obesity akaanza madharau, "Oh, you are being given 1500 to fight now, sijui nini nini." Mnakumbuka Oga Obesity akiongea? So Oga Obesity, kitu isikudanganye uite hiyo kitu unafanyaga hiyo comedy, hiyo yako ni comedy show. Hiyo kitu ule mishipa anapandanga kwa stage anafanya nini, hiyo ni comedy show, bro. Nilikuambia ulifanya blunder kukataa kusikia nani Majembe. Hiyo ulifanya blunder, nakubali. Kitu ingine na support nayo Oga Obesity alisema kwa hiyo interview yake, Oga Obesity muambia ile kitu huyu jamaa anaweza fanya tu ya maana kwa hii dunia ni ku MC. That guy is a good MC. Kuimba ni mpathetic, kuoji watu ye ni comedy show pia ni mpathetic. Ye na Ofweneke wanakimbizana hivi wakiwa chini. Hata nilistuka. Ndo nimekumbuka leo. Mnakumbuka Oga Obesity na Ofweneke kuna wakati walikuwa na beef? Sijui Oga Obesity alimwagiwa maji. Hao wawili ni watoto, but hiyo si point. So nilikuwa nasema nini? Mshale Boy vile niliona alienda hiyo kitu nikajua huyu jamaa ameisha. Before Mshale Boy hata aende hiyo kitu, Mshale Boy alikuwa anaitwa mashow zingine, ana perform saa 9 ya usiku. Unanipata? Hakuna msanii anajiheshimu anaweza fanya hizo vitu. Mkiangalia ule msanii sahii anafanya hizo content za upuzi upuzi, anaenda kwa hizo boxing match hizo, ni Ray J wa majuu. Ray J sahii ni washed up artist, yani hana brand because ya zile matabia anafanyaga, zile makesi za upuzi alijiingiza. Hakuna rapper yoyote ama musician ama entertainment organization yoyote ya heshima ya majuu inaheshimu Ray J. Unanipata? Vile niliona tu Mshale Boy ameingia huko, nikajua huu boy ameblunder. Alafu nikaona hiyo siku Oga Obesity akihesabu hizo do, anatoa sijui commission yake kwa Mshale Boy. Mshale Boy ako pali pabaya. Na hizi vitu zote mnajua kitu sad ni nini? Nilikataza Mshale Boy hizi vitu zote, lakini Mshale Boy alipuuzia. Hizi vitu zote zinafanyikia Mshale Boy. Mkienda kuanzia video zangu za nyuma 2021, 2022, niliambia Mshale Boy. Shida ya Mshale Boy pia asikii. Mshale Boy asikii kwa nini? Ako mashada 24/7. Sasa utapata Mshale Boy alikuanga amesota vibaya sana. Imagine catalog Mshale Boy aliuza, akafungua bucha, akakula nyama yote. Yani ni sad. Unanipata? Hiyo niliambia Mshale Boy. Aya, kitu ingine Mshale Boy hanaga manager. Hauwezi survive as an artist bila manager. Ni next to next to next to next to impossible. Unanipata? Mshale Boy hana manager, anavuta shada, utaenda wapi? Catalog umeuza. Kujipanga tu kama artist, Mshale Boy hajajipanga. Hii nawaambia ukweli. Kumbukeni ile video nilifanya nikiambia Mshale Boy, sasa umefanya collab na Chris Martin, si ndio? Ilikuwa Chris Martin. Mshale Boy, hii ni time yako ya kupeleka mziki yako Jamaica. Haya, ngoma Mshale Boy alifanya na Chris Martin. Mshale Boy alienda tu kwa maproducer wa hapa wakamtengenezea tu zile sound za kawaida. Umepata Chris Martin, si ufanye ngoma type zile Chris Martin anafanyaga zile ziuingia Kenya. Ukipata we ni msanii wa Kenya, umepata msanii wa nje mkubwa, fanya na yeye ngoma zile zinamletanga Kenya. Usifanye na yeye ngoma ya Kenya because hizo ngoma unafanyaga za Kenya zinashindwanga kutoka Kenya. Sijui kama umenielewa. Umepata msanii wa nje na ni msanii wa nje mkubwa. Chris Martin si msanii anajulikana ati Kenya peke yake. Chris Martin ni msanii worldwide. Msanii anaendanga nini UK anafanya show na inajaa USA, sijui wapi sijui wapi. Sasa wewe umepata huyu msanii, si ufanye naye ngoma ya huko zile zinampelekanga huko. Mshale Boy akafanya tu zile ngoma za kawaida zake za ufala, video akafanya ya ufala. Nikamwambia Mshale Boy, peleka brand yako Jamaica because as an artist mziki yako ndo CV yako. Watu waangalia huu msanii amework na nani na nani na nani na nani. After umework na Chris Martin, uko na njia ya kuingia Jamaica, uambie nani msanii yote mwingine wa Jamaica, cheki mimi nimework na Chris Martin, hii track yetu ni kali, tunaweza work naye. Of course atakupatia collab because Chris Martin ni msanii anaheshimika. Mshale Boy hakufanya hivyo. Sasa angalia sahi Mshale Boy, yani hata naangalianga huyu msee hata kwa social media, hiyo energy ishapotea. Na ni sad by the way majamaa. Wacha niwaambie kitu moja mnafaa kujua na mimi. Mimi sichukii mtu. Kuna vitu zingine hata sitakangi kuongea because najua naongea ukweli na ni uchungu. Mnanipata? Sifurahiagi. Sahii pale Mshale Boy amejiingiza ni noma. Na sioni Mshale Boy akivuka 2027 kama ataendelea kufanya vitu vile anafanya. 2027 Mshale Boy avuki. Hiyo nawaambia free of charge. Muangalieni vile anavaa, vile anafanya ma content za ufala ufala. Kitu ingine nilikataza Mshale Boy, niliambia Mshale Boy, relationship yako na Charlie Chaplin haiwezi work. Nyinyi wote ni wasanii. Charlie Chaplin, lakini ni kitu nawaambianga hapa, Charlie Chaplin ni msichana mmoja ako na akili kama nonsense. Hiyo nampatianga ule dem ako na brains. Charlie Chaplin alitumia Mshale Boy kila siku. Charlie Chaplin, oh, tumeachana. Na mnajua kitu moja, kama wewe na dem yako mko kwa nini industry na mnajulikana, siku ile mtaachana, watu watasympathize na dem yako, si na wewe. Unanipata? Watu watasema oh, wewe ndio ulicheat ama wewe ndio ulifanya blunder 1 2 3 4 5, because always Charlie Chaplin hata before waachane, Charlie Chaplin alikuwa anatumia clout gani? Oh, tumeachana ndo asukume ngoma. April Fools, Charlie Chaplin, oh, tumeachana. Mshale Boy sijaisikia amesema ati wameachana. Mara ya mwisho Charlie Chaplin alisema wameachana, wameachana na wameachana kabisa, na bado nikaona Charlie Chaplin kwa hiyo match. Yaani hiyo ni relationship moja ya ufedule Mshale Boy alijiingiza. Unanipata? Na ni relationship haikuwa na heshima. Mnaweza angalia relationship ya Billnass, unanipata, na anaitwa nani? Nandy ni different. Pia hiyo iliua Billnass, although Billnass hajai kuwa na career kwa mziki, so hiyo yao ni sawa. Unanipata? Billnass hajai kuwa na career na Billnass hatuwezi sema ati ni msanii mnoma, lakini hii ya Charlie Chaplin na Mshale Boy, Mshale Boy ndo alikuanga na talent. Sasa umeingia relationship, sawa, hauna manager, lazima ungeisha. Ni sad sana Mshale Boy kuisha, but yani ya Mshale Boy lazima ingefanyika because boy aski. Haya, nikakataza Mshale Boy kitu ingine, wacha kushinda na Smurf. Sasa si mnajua Smurf ni nani? Eh? Smurf nakwambia hiyo siku nilimchapa makaasho, alikuwa anatembea tu hivi akienda, but hiyo si point. Smurf, mtu yote anashindanga na Smurf. Mkiona Smurf na mtu yote hii town, jueni ni mtu hana akili kama ni msanii. Smurf hata hiyo siku, unajua kuna venye unaweza. Smurf is an international clout chaser. Unanipata? Tofauti ya Smurf na Geoffrey Mosiria ni rangi, na Geoffrey Mosiria ashukagi nywele kama mdenge. Unanipata? Hiyo ndo tofauti, because hakuna venye unaweza ita huyu msee boy wako, mmeenda kwa match, umepigwa, alafu huyu boy anaenda anapiga picha na ule mtu amekupiga. Inaonyesha tu huyu jamaa hata alikuwa anashinda na wewe, unanipata, juu ya hiyo clout. Nilikataza Mshale Boy kuanzia 1962, wacha hata kuimba na Smurf. Smurf yani ni mtu tu wa swara pia. Eh? Angalieni wale wasanii wote wa Gengetone waliimba na Smurf, wote wameisha vibaya vibaya. Unanipata? Smurf ni clout chaser international, international. Mimi hadi nilikuwa naangalia, yani mimi nimekuwa nikiona tu upuzi nacheka. Eh? Mshale Boy after amepigwa ati Smurf ana dance na huyo msee. Bro, huyo si boy wako. Alafu naona saa hii Mshale Boy, eh? Bado anafanya nini? Anafanya content na Smurf. Tuongeeni tu ukweli, hizi ni vitu Mshale Boy nilikuona bro. Alafu shida yako ni moja, umekuwa ukinisikia, eh? Na kiburi yako unaenda unavuta shada, unafikiri every little thing gonna be alright. No bro, world haiwork hivyo, hauishi kwa reality. Usipo change Mshale Boy 2026 bro, uta struggle. I hope sahii unatafuta passport uko nayo. Mshale Boy, mimi nakuadvise kitu moja, usiende USA, Trump anawa deport. Enda Germany. Kuna places mingi unaweza enda. Nimeona nikipita na Rieng pia ako German. Enda German bro, enda huko na usirudi bro.
Because itakuwa ngumu, hakuna venye unaweza amsha mziki yako. Alafu Mshale Boy ati ametoa ngoma na hiyo picha vile alipigwa, Mshale Boy alipigwa vibaya kai, aki aibu bro, kuna aibu zingine huwezi rewrite hata utoe ngoma yani mjamaa alipigwa. Aki, acheni bana, acheni kujiaibisha tafadhali wasanii, jirespect. Jirespect. Aki wasanii jiheshimini kidogo tafadhali, for my sake. Unajua mimi Tanzania wananijua kama sauti ya ground, wanajua mimi ndo na represent wasanii wa Kenya. Wacheni, yani hata kama unataka kujiaibisha, please fikiria utaniaibisha. Mshale Boy yani alipigwa vibaya na aibu. Huyo Shakib ana fightingi daily. Mshale Boy, wewe kitu umefanya ni umeenda gym, uko na muscles. Mshale Boy, wewe si boxer. Oga Obesity atakutumia tu ajaze crowd. Mbona wasanii wengine watolewe Nigeria wakuja wa perform? Wewe ndo msanii wa ufala ufight. Si Oga Obesity angetafuta content creators wa fight, wewe uperform. Ulipo hiyo do. Lakini umerudisha value yako chini chini, yani ndo upate hiyo pesa lazima uende kwa hiyo ring uruke kama kinyangarika upigwe vibaya, yani ni aibu. Mimi nilikuwa naona hiyo video aki, nilikuwa nasikia hata nguvu ya kuongea hiyo story nilikuwa nimekosa. Leo ndo nimepata nguvu. Yani Mshale Boy alipigwa yani vibaya, anatema hiyo kitu yawa. Hey. Hey. Lakini hizo fight ya kigai, hizo fight zilikuwanga za uchungu, eh? Kuna wasanii mi najua mnaweza ona Nyasha akienda kufanya hizo vitu, eh? Kuna interview ingine Chibudi Dangote baba lao alifanya interview ingine juzi, ni kama ilikuanga ni seminar alikuwa amepanga. Huyu msee ako na akili. Dangote alikuwa anasema about msanii kuonekana kila mahali na kukua kila mahali ni blunder. Unanipata? Ni blunder, unashukisha value yako, na hiyo ndo kitu Mshale Boy amekuwa akifanya. Mshale Boy amekuwa akionekana kila mahali, na shida ya Mshale Boy ni kashada tu, kashada, eh? Lakini Mshale Boy, wewe unisikiangi, uko na hii time, umebakisha miezi 6, restructure vitu zako bro, punguza shada. Sawa, kuwa contented na ile pesa unapata sahii unalipwa kama msanii, ujipange nayo because ukiendelea na hizi upuzi, walai Mshale Boy 2027 na uvuki, ama utabaki tu kwa msanii useless tu hapa mtaani, na hiyo haiwezi change. Unajua vitu nasema, unipende usinipende, ni fact. Nilikukataza juu ya Charlie Chaplin, ona sasa. Mm. Charlie Chaplin amekuwa akitoa ngoma ngapi? Alafu mkumbuke saa hiyo Mshale Boy alikuwa ametoa ngoma na nani? Na Chris Martin. Charlie Chaplin alikuja na clout ingine ati wanafanya harusi. Charlie Chaplin naye alikuwa anafanya kila kitu kuwa ni kitu yote mzuri imefanyikia Mshale Boy. Lakini mimi nikisema mimi ni mbaya. Aibu bro, ulipigwa. Hiyo uimbe utoe ngoma 10 utoe ngoma 20 ulipigwa. We ni artist, hiyo ni aibu bro, hauwezi rewrite. Eh? Angalia watu, huyo Smurf amekushinda na akili. Smurf amejua sahii ndo una trend. Hmm? Mbona Smurf hakukataza usiuze catalog? Smurf niko sure kando ya tent anacheka nini Mshale Boy. Smurf hana catalog ya kuuza, hakuna mtu anaweza buy ile catalog yake. Ni catalog gani Smurf anakuanga nayo? Unanipata? So hata hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu manzee, wasanii mnaniaibisha, mnaniaibisha hadi saa ingine sina nguvu ya kuongea, yani nabaki tu na nyamaza na naaibika. Mshale Boy, tafuta manager bro, tafuta manager. Ukiamua kuvuta bangi, vuta bangi, lakini tafuta mtu anakupanga, tafuta mtu anakuambia no, mtu anakuambia yes. Nitazidi kuwakumbusha, angalieni contract ya Ayra Starr. Ayra Starr aliambiwa usikuwe na boyfriend. Ni same na wasanii wanaume, the moment umeingia kwa relationship itavuta career yako chini, because relationship inachukua energy mingi, na si relationship zote unaenda unaingiliaga. Relationship zinajenganga mtu mmoja, zinaua mwingine. Tukiangalia ukweli kiusanii, katikati ya Jay-Z na Beyonce, nani ako juu kiusanii kimziki? Ya Jay-Z iliisha hivyo.
Na Beyonce ikachukua ikapanda. Lazima itaangusha ya mmoja because hamwezi ishi mna compete. Na ndio maana unapata wale wasanii wanaendelea na bado wako relevant, wameoa dem hawako kwa music. Same na actors. Angalieni maactors wote wale wamefanya harusi, wote ni maactors. Wanaachanaga. Hiyo ni kitu inafanyika, lakini wale maactors bado wako na mabibi zao. Mabibi zao si hawako kwa entertainment kabisa. Example poa ni ule KNP, si wanaitwanga hivyo? Mmoja alioa bibi wa ufala, ule anataka kuingia kwa entertainment, na hivyo ndo aliharibu career yake hadi watu walikuwa wanashangaa. Hata mimi nilikuwa najiuliza mbona huyu jamaa hakukuwa kwa Get Out na movie gani ingine kwa Us, ndo story ikakuja ikatoka, ako na bibi wa ufala. Ule bibi anataka pia kufanya entertainment. Hauwezi compete na bibi yako na bibi hawezi compete na bwana yake. Ni same na watu wanafanyanga content. Muwaambia kama unataka relationship yako ikae, tafuta mtu ule afanyi content. Kama wewe ni demu unafanya content, make sure uko na chali afanyi content, anakaa tu uko nyuma, ndo content yako isonge. Kama wewe ni chali, tafuta dem afanyi content, ndo content yako isonge, lakini hamwezi compete, mmoja lazima atafail. Hizi ni vitu nilianza kuambia Mshale Boy kitambo. Sasa angalieni Mshale Boy yuko wapi? Ni aibu, ni aibu. Mshale Boy, mimi nawaambia hatari vocals. Kuna ngoma moja ya Mshale Boy, hiyo ngoma hadi mimi nikisikiaga naonaga niko Jupiter, inaitwa Chuchu. Mshale Boy aliandika hiyo ngoma na roho moja. Mi nasikianga hiyo ngoma na najiuliza Mshale Boy alikuanga kwa space gani kwa kichwa yake. Mkisikianga vocals za Mshale Boy ziko on top. Mshale Boy anajua kuchange sauti, Mshale Boy anajua kuchange flow. Mshale Boy ni talented, talented artist. Lakini hata uko na talent aje, nanipata bila right direction ama bila muongozo mzuri, mtu anakuongoza vizuri, utafail. Ni kama gari saa hii Mercedes sijui gani ama gari gani hatari kwa hii dunia, Ferrari, ukipatia mtu yule ajui kudrive hata ifanya accident. Kuna mtu mwingine disable ule aliua mamonko watano, ni sad sana, lakini alikuwa na gari lakini hajui kudrive, ataiharibu. So kwa hii life hata ukuwe na talent aje, hata ukuwe we ni nani, angalieni ile team Michael Jackson alikuanga nayo, watu walikuwa wamezunguka Michael Jackson, ndo Michael Jackson akuwe Michael Jackson, ni watu wakubwa kwa music industry. Same na Mariah Carey, same na Whitney. Angalieni team ya Drake, ni watu Drake angekuwa ati anafanya hii kitu yote peke yake, Drake angekuwa ameshindwa hii fight. Unanipata? Because akina Kendrick walikuja kumpiga, walikuanga na Jay-Z, walikuanga na Universal, like ile team Kendrick alikuanga nayo ilikuanga hatari hatari hatari. Sawa. Tunajua wapi pale mziki ya Drake ilikuwa inauza sana USA. Yani Kendrick alikuanga na team yote ya USA, watu wa Grammy, lakini Drake alipiga Kendrick because ya kujipanga na kukuwa na watu right. Ukiwa na the right people, manager mzuri, timu mzuri, watu wako na strategy, hakuna kitu inaweza kakustop na uko na talent, which Mshale Boy sahii ako na two talent na shada na ile 300,000 Oga Obinna alimpatia pesa ingine ya ufala hiyo, niko sure Mshale Boy alikojolea na 2 days. Gari ulibai ukauza, kukosa kujipanga. Na mi huambia msanii hata saa hii ukiwa na kavits uko tu sawa, uko tu sawa because weka tent, fika show, piga show, rudi home. Msanii kazi yako ni kujificha. Nyashinski ndo tumuone anaanza kudrive, anaonyesha gari yake ilikuwa lini, lakini alilearn hiyo art ya kujificha, na hiyo ndo kitu Chibudi Chibudeng alisema, usionekane kila mahali. Sasa mimi naonaga wasanii wengi mnakimbilia kununua gari, mnataka kuringia nani? Hmm? Sisi tukiingia YouTube tunataka kusikia mziki, hatutaki kusikia kona gari gani. Kuna content hizo msanii anafaa kupiga za kiPDG. Siku hizi hadi kuna kahaya, eh? Unaenda unachukua gari unapiga moja picha, story inaisha. Unatengeneza brand yako na energy yako unaiprotect. Mshale Boy ako kila mahali, ako kila mahali. Nakumbuka akifanya hizo content anapiga ile kitu kwa gym, pa pa, we Shakib, Shakib ni boxer. Oga Obinna alikutumia na alikutumia vibaya sana.
Nanipata Oga Obesity alikutumia na alikutumia vibaya sana, na hii ni kitu moja hautai recover ukiendelea hivi. Eh. Hizo vitu za Oga Obesity wacheni afanye na content creators, watu wana value, watu yani, unajua, angalieni hii kitu ya Oga Obesity imejenga nani? Mshipa. Mshipa ni content creator ule, hakuna kitu ingine imemake. Mshale Boy, we music ndo imekumake, kitu inakuanga ngumu sana watu kufanya. Wewe si mtu umejengwa na hizo clouds. Alafu hiyo ni do gani, Mshale Boy? Niko sure kuna mashow umeenda umepata hiyo do. Umepata do mingi kushinda hiyo Oga Obesity amekupatia. Lakini sasa juu unaharibu brand yako, unaharibu energy yako. Hiyo pesa ni mingi because lately umekuwa ukifanya show za club. Lakini nikisema mimi ni mtiaji. Nyinyi sikieni hiyo story yote nimewaambia na muone nani mjinga.